Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Father Fred Mhina, kasisi wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, chini ya Baba Askofu Jackson Sostenes Jackson, Dar es Salaam. Kwa neema ya Mungu ninamshukuru Mungu nimepata neema ya kuleta ujumbe katika kipindi hiki cha habari njema. Nami ninaamini katika Mungu, ujumbe nitakaoleta kwako nina hakika utakubariki. Ninatumika katika mtaa wa Roho Mtakatifu Kimara Korogwe. Ndipo ninapotumika kwa sasa kwa neema ya Mungu nikiwa kasisi wa mtaa mahali pale. Tuombe. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii. Ujumbe wa neno lako ninauleta kwa huyu msikilizaji anayenisikia akaweze kupokea na kuuelewa. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo katika kipindi hiki cha habari njema, nami ninakualika msikilizaji uweze kusikiliza ujumbe huu wa neno la Bwana, nami ninaamini hakika utakubariki. Somo nitakalolifundisha linasema moyo wa utoaji, moyo wa utoaji sadaka, moyo wa utoaji sadaka. Si kila mtu ana moyo wa kumtolea Mungu sadaka. Ninatamani upate kunielewa ya kwamba ujumbe ninaokuletea unagusa habari ya moyo wa mtu katika kumtolea Bwana sadaka. Ninaamini ya kwamba kama utauelewa ujumbe huu, hautasita kumtolea Mungu sadaka pale Mungu atakaposema na wewe kwa habari ya kumtolea yeye sadaka. Msingi katika somo hili ni katika kitabu cha Zaburi ya 24. Kitabu cha Zaburi ya 24 aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, nchi na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Nchi na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza katika kipindi cha Habari Njema, kwa mujibu wa maandiko, vitu vyote vilivyoko katika ulimwengu huu ni mali ya Bwana. Vitu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza unalopaswa kulitambua ya kwamba vitu vyote hata ulivyo navyo wewe hapo, vyote ni mali ya Bwana. Wewe huna kitu, ila ni Mungu ameshare na wewe, amekupa sehemu katika maisha yako, amekubariki katika maisha yako. Kupitia hicho alichokubariki, Mungu anatamani aone moyo wa kumtolea yeye. Natamani uelewe kwamba Mungu anapokuhimiza kwa habari ya kumtolea sadaka, haina maana ya kwamba Mungu ni maskini. Haina maana ya kwamba Mungu hana kitu. Mungu wetu ni tajiri wa vitu vyote katika ulimwengu huu. Anapokuhimiza kwa habari ya ujumbe wa neno lake kupitia watumishi, kwa habari ya neno lake, kwa habari ya kumtolea, Mungu anatamani uweze kuyagusa yale ambayo yeye anayatamani kuyaona katika kilindi cha moyo wako katika kumtolea yeye. Ikiwa katika Zaburi ya 24 aya ya kwanza inasema nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, ninaamini ya kwamba umeelewa kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana. Mashamba uliyo nayo, biashara ulizo nazo, kazi uliyo nayo, vyote ni mali ya Bwana. Kupitia hivyo ulivyo navyo, Mungu anataka kwa sehemu tu uweze kumtolea yeye. Na unapomtolea, tendo la kumtolea Mungu sadaka ni tendo lenye kuonyesha unyenyekevu. Tendo la kumtolea Mungu sadaka ni tendo la kumheshimisha Mungu. Tendo la kumtolea Mungu sadaka ni tendo la kumthibitishia Mungu ya kwamba kila kitu ulichonacho ni sehemu yake. Na kwa sababu hiyo utakuwa umemheshimisha Mungu sana, na Mungu ataona ya kwamba umefanya jambo lililo la baraka. Tunapojifunza kwa habari ya moyo wa kumtolea Mungu sadaka, ninatamani nikupe pointi chache za msingi ambazo za wewe kujifunza. Tunapojifunza kwa habari ya moyo wa kumtolea Mungu sadaka, ziko kanuni za kumtolea Mungu sadaka. Katika hizo kanuni za kumtolea Mungu sadaka, ninatamani uyazingatie mambo yafuatayo, ambayo haya ninaamini ya kwamba ukiyafanyia kazi, ninaamini utabarikiwa sana na Mungu. Ni muhimu utambue ya kwamba sadaka imebeba mahusiano yako na Mungu. Sadaka imebeba baraka zako na Mungu. Sadaka imebeba ukombozi na uponyaji wa maisha yako. Sadaka inaimarisha mahusiano yako ya kiroho na ya kimwili kati yako wewe na Mungu. Ni muhimu sana, mtumishi wa Mungu na mpendwa unayenisikia, sadaka siku zote unapoitoa, ni muhimu utambue ya kwamba sadaka si kitu cha kawaida. Sadaka ni kitu cha kiroho. Sadaka ni jambo la kiroho zaidi. Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka siku zote, mtolee Mungu katika namna ya kumaanisha, ukiambatanisha na sala na maombi yako, ili Mungu ayabariki maisha yako. Tupite katika hizi kanuni za kumtolea Mungu sadaka. Sadaka, ikiwa umepata kuelewa kwa habari ya Zaburi ya 24 ya kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana. Pointi ya kwanza, kanuni ya kwanza ya kumtolea Mungu sadaka, Mungu anataka umtolee Mungu yeye sadaka kwa moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda. Ni muhimu mpendwa utambue ya kwamba kutoa sadaka ni agizo la Mungu. Kutoa sadaka sio jambo la mwanadamu. Kutoa sadaka ni agizo, ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 17, neno la Mungu linasema, kila mtu na amtolee Bwana sadaka, amtolee Mungu sadaka kwa kadiri alivyobarikiwa na yeye. Ukisoma katika hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya 17, inahimiza, Mungu anatuhimiza mimi na wewe tumtolee sadaka kwa kadiri tulivyobarikiwa na yeye. Ninaamini mpendwa, umebarikiwa na vitu vingi sana. Umebarikiwa katika biashara, umebarikiwa kazini, umebarikiwa katika miradi. Mungu anatamani uweze kumtolea kwa kadiri ulivyobarikiwa. Na kanuni ya kwanza ni kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda ni moyo wa namna gani? Ni ule moyo unaotambua nafasi ya Mungu. Tusome pamoja katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 25. Kitabu cha Kutoka sura 25 ile aya ya kwanza na aya ya pili katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya ya kwanza na aya ya pili. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu kwa moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Ndugu yangu mpendwa, kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya ile ya kwanza na aya ya pili, Mungu anajaribu kusema na Musa, anajaribu kusema na watumishi wake, awaambie wana wa Israeli. Katika nyakati hizo Mungu alimchagua Musa kuwa kiongozi katika taifa la wana wa Israeli kutoka katika taifa la Misri kwenda katika Kanaani. Wakati wakiwa katika safari, Mungu anasema na Musa, anamwambia awaambie wana wa Israeli. Na jambo moja la msingi katika mengi anayomwambia, anawaambia awaambie wana wa Israeli wamtolee yeye sadaka kwa moyo wa kupenda, moyo unaowapa kumpenda yeye Mungu. Ndugu yangu mpendwa, moyo wa kupenda Ni moyo unaotambua nafasi ya Mungu. Nami ninatamani moyo wako ifike mahali utambue ya kwamba Mungu ni kila kitu katika maisha yako. Mungu ni kila kitu katika familia yako. Mungu ni kila kitu katika biashara zako. Mungu ni kila kitu katika miradi yako. Yeye ndiye aliyebeba baraka na ustawi katika maisha yako. Na kwa sababu Mungu amebeba baraka za maisha yako, ninatamani katika kipindi hiki cha wiki ya maadhimisho ya uinjilisti katika dayosisi yetu ya Dar es Salaam, Mungu akuguse, Mungu akupe msukumo wa kupenda. Ifike mahali umtolee yeye sadaka kwa moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda ni moyo usiolazimishwa, ni moyo wenye hiari. Ninatamani moyoni mwako umtolee Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda, moyo wa kupenda, wa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ndugu yangu mpendwa, kupitia neno hili katika kipindi cha habari njema, utamtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda. Ninatamani ifike mahali uzitoe sadaka zako kutegemeza kazi ya Injili, kutegemeza kazi ya huduma ya uinjilisti, kutegemeza kazi ya huduma katika makanisa, kusapoti huduma mbalimbali kupitia watumishi wa Mungu katika kanisa, kwa kumtolea Mungu kwa kupenda. Na mimi nataka nikwambie, iko siri kubwa ya mtu anayemtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda. Hakika utabarikiwa. Moja ya mambo Mungu anayoyatamka, anasema ya kwamba yeye atambariki yule atoae kwa moyo wa kupenda. Mungu atakubariki, ataziruhusu mbingu.